Sasa naomba kile kiti kiwe na moto ya elimu ya kweli na heshima kwa Mungu na viongozi. Mungu aibariki shule hii na viongozi na serikali kwa ujumla. Hawa wadogo watakuwa na elimu. Hawa wadogo wataongoza taifa la Tanzania kesho. Mimi nashukuru sana viongozi wa Tanzania na serikali ya Tanzania. Na nina sababu. Mwaka huu ni mwaka wangu na mke wangu kuishi Tanzania miaka 50. Tulifika mwaka 1974 kwa vibali. Na bado tunaishi kwa vibali. Hatujanyima kibali hata mara moja. Yaani tunaruhusiwa kuwepo Tanzania, tunaruhusiwa kufanya kazi ya Bwana Tanzania, na tunaheshimu sana serikali ya Tanzania kwa kukubali sisi wazungu wawepo. Sisi ambaye tunazunguka nchini kuhubiri Injili, tunaunga mkono na serikali. Tunaombea serikali. Na nchi yetu ya Tanzania inakuwa na amani tofauti na nchi nyingine nyingi ulimwenguni. Ni sababu serikali inamheshimu Mwenyezi Mungu. Mungu abariki Rais Mheshimiwa Mama Samia.
Nimshukuru kipekee sana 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 Daktari Egon ambaye ndiye ambaye mwinjilishaji katika mkutano huu kwa zawadi kubwa ya dawati hizi 10 ambazo tumezipokea, ambazo kimsingi sisi kama shule ya msingi Nyakanazi tunaamini kwa wingi tulionao wanafunzi zinaenda kupunguzia idadi kubwa ya wanafunzi ambao wamekuwa wakisongamana darasani kukaa chini. Lakini niendelee kuomba tu yeyote mwenye mapenzi mema ambaye atapata fursa ya kuweza kujaliwa kuendelea kutupa msaada wa namna yoyote ile kwa ajili ya madawati, watoto wetu waweze kuendelea kupata elimu katika mazingira ambayo ni rafiki na yenye kuwavutia katika kuipata elimu kwa eneo letu la shule ya msingi Nyakanazi.
Kwa sababu tumepewa zawadi na tumuahidi kwamba haya madawati yatatumika kwa ajili ya watoto wa shule. Mimi nimshukuru daktari wetu, Daktari Egon. Mimi nimshukuru sana pamoja na wageni walioambatana nao, kwa sababu sisi hatujawahi kuona mgeni anakuja kututembelea anatupa dawati. Leo hii ni kama mtu alikuwa anajua kwamba changamoto ya shule yetu, changamoto ni madawati, lakini leo tumepata zawadi ya dawati. Hiyo sio ndogo, hiyo ni kubwa. Yeye alisema ni ndogo, lakini sisi tunaamini ni zawadi ambayo ni kubwa sana.
Dokta alilolifanya ni jambo jema. Tunafundishwa upendo. Ameweza kujitoa madawati kwa ajili ya wanafunzi. Sio hili tu alilolifanya, na mengine ataendelea kufanya, kwa sababu upendo ni kitu muhimu pia. Na watoto nina imani wakiona haya madawati watajisikia kumbe na sisi lazima tumfuate huyu Yesu ambaye mchungaji aliyeonyesha upendo kama huu kwa ajili ya kujitoa vitu kama hivi ili wanafunzi waweze kukalia. Hilo nalo pia ninalishukuru. Kuna watu wenye shida mbalimbali, wagonjwa na wenye shida na wengine ambao hawajamjua Mungu. Kupitia mkutano huu tunaona faida, kwa sababu ambao hawamjui Mungu watamjua na watu watabadilika maisha yao. Waliokuwa majambazi, wachawi wanabadilishwa na Yesu.
Kutokana na uhaba wa ajira nchini, Bravo Job Center Agency Limited imekuletea fursa za ajira katika nchi ya Falme za Kiarabu UAE, yani Qatar, Saudi Arabia na Abu Dhabi. Nafasi hizo ni kama wapishi wabobevu, yani chefs, wauguzi, nurses, wafanya usafi, cleaners, wafanya kazi za ndani, domestic workers, madereva, drivers, mafundi kama wa magari, umeme, friji na ufundi wa vitu mbalimbali na nyingine nyingi.
Wahi nafasi yako sasa. Fika katika ofisi zao za Kariakoo, mtaa wa Lumumba au Amani, jengo la Risa Tower, ghorofa ya 5. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0714326005 au 0713734121 au 0717126718 na 0678805452 au kupitia barua pepe bravojobc@yahoo.com au tembelea tovuti yao www.bravojobagent.com. Hii ni kwa wenye umri kuanzia miaka 21 mpaka 40. Karibu Ukwe Pipa kujipatia ajira ya ndoto yako sasa.